How can you be that hard? Kuja kutaptap hapa. Hmm? Kwa sababu ya kutaptap. Kwa sababu ya kina one man army wakuja wakutumia gifts. Uwe mtoto juu ya hiyo kwa sababu nimekasirikia Sammir. It's quite unfortunate. Nimekasirika yangu yote, hata nimesikia kulia. Basi mtanichukia for a very long time. Hmm? Mtanichukia for a very long time. Hmm. Sasa kwa sababu ya gift ya tap tap hivi, unakuja una tap tap unatumia gift ndio uwe mtoto ndio uendelee kutap tap. Hmm? Kwa sababu watu wamekwambia uko na mapua kubwa, sasa unaona hiyo ni shida. Hmm? We, anyway. Pengine ashatoa. I hope that's not the case. I hope that's not the case. Sasa kwa sababu akina hao chama wenye tumekuwa tukipigana hapa, akina One Man Army, akina sijui hao washenzi, they are sending her gifts. She thinks now she doesn't want to lose gifts. So she rather kill my son ndiendelee kupata gifts. It's quite unfortunate. I really hope she doesn't do that. Wacha tu niseme tu pengine hiyo ni upepo yenye inapita. Wacha niseme tu hiyo ni upepo yenye inapita, but if she actually does that, mtanichukia vibaya sana because whatever I will do, msikuje kunilaumu. Whatever I will do after that, msikuje kunilaumu. Mimi tumekosana na yeye like 2 weeks ago because of TikTok. Hmm? Mtu anakuchokwa na she's nikiwa na yeye kwa simu she's crying all over, then she's spending 7 hours kwa TikTok. Akitoka huku TikTok kutap tap amefura miguu. I'm like, what are you tap tapping for? I'm providing everything for you. I said that I don't want to deal with this kind of nonsense anymore. The people who are going to gift her there, they are my enemies, akina Steve Nice, akina One Man Army, akina nini. They are just trying to shame me. I was like, I give you everything. I give you, I pay your rent. I give her almost 250,000 a month. What else do you need? What else do you need? There's nothing else you need after that. If I can provide for you that much, there's no money that there's, you are not, but you can't go also there and make a fool of me. Watu wanakuona huku uko full time tap tapping for what? Una tap tap unatafuta nini? Hmm? Hannah, if you really love your life, kama unajipenda na unajipenda zaidi, usijaribu kuguza mtoto wangu. We might not be on the same page, tunaweza kuwa tumeachana, tumekosana, but do not, usijaribu, do not hurt my kid. Wewe nizalie mtoto, kama hutaki mtoto utanipea, nitachukua. Utanipea mtoto nitachukua. That's all I can ask of you. Hizi mambo zingine zote zenye unakuja hapa, Unaanza kuongea ujinga, kunidhalilisha, kuongea ujinga, kufurahisha wanaume wengine wenye wananidhalilisha, wenye wananiingilia, ni sawa. But do not, do not, do not, do not hurt my kid. Don't hurt my kid. Don't. Me, I know you very well. I know all your tricks. I know everything that you do. But don't play these tricks again. Alafu ukuje uniambie tu, oh, something happened to my kid. The last time ulienda OC, everything was okay. And I know everything was okay. If she actually does terminate that pregnancy, whatever would happen after that, man, don't even come here telling me anything. I really hope that doesn't happen, because if there's something that I've ever wanted to do is just have a kid in Kenya. And I did not force her to have a kid with me. She wanted to have a kid with me. She wanted to have a kid with me, and I gave her a kid. We had no any agreement that we should stay together if we have a kid or anything like that. No. I did not have any problems with her. Yeye ndiye alifanya venye alifanya.
Tukaachana venye tuliachana. Sasa human being ako na roho yenye inapiga, ako na kila kitu yenye uko nayo, Kama binadamu, Ako na kila kitu yenye uko nayo, Because of gifts, eti kwa sababu mtu na tamaa kubwa anataka umlipie bills, umpee 200K a month na bado endelee kutaptap huko. Akitoka huko amefura miguu because amekaa for a very long time. You try to advise them like this is not even worth it, like just take a rest, enjoy your pregnancy. Mtu hiyo ni shida. Oh, mi nikasema, you know what, you do whatever you have to do, just me, I will do what I have to do for the baby. Hiyo sasa ni shida. Yeah, 4 months baby is a fully formed baby, is a full human being. In fact, it's even illegal in most countries to abort that kind of a child. Na hapo ndio sasa mimi napewa vitisho, natishiwa, oh, tutatoa, tutatoa, sijui tutatoa. I really hope kwa sababu ya tap tap, kwa sababu ya tap tap. Kwa sababu kuna wanaume wanamtumia gift sasa. Yes, she has to prove it. She has to prove it that atumiwe gifts. I really wonder. I really completely wonder. Nashindwanga watu wengine wanafaanga mtu unafaa rosary, you go to church every Sunday for what? Why do you have to go to church then? If this is how you behave as an animal, if this is what you do, then why go to church? Why go to church? Why go to church? Then si tu ukue tu, man, it's completely unbelievable. But I really hope, and I really hope and pray that this is not true. Whatever I'm hearing is not true. I really hope she comes back to her senses. And I just wanted to speak on this. Kama hajafanya hivyo, asijaribu kufanya hivyo, because that will be the worst mistake she will ever do. Na sitaki kusema chenye mimi nitafanya, but if she actually akiua mtoto wangu, mtanichukia forever. It will go down in history as the worst, probably it will be the worst breakup that has ever happened in this world.